Kilichobaki tu hapa, Mheshimiwa Mbunge, hatuna walimu. Hatuna walimu, shule ingeanza na wanafunzi wapo. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mbunge, kwa ujio wako, tunaomba tupatie walimu.
Tumeona shule hii tumepata ufadhili kutoka ECLAT chini ya mkurugenzi mkuu wao ndugu yetu Mzee Toima. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru. Mimi nataka tu niseme na uzuri mmoja, mwakilishi wa afisa elimu hapa yupo, waende wakatafute jinsi ya kupata walimu wawili wa kuja kuanza shule.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Tumekuwa na mkakati wa kujenga vituo vya afya kwenye maeneo matatu. Nakumbuka tulipitisha kwenye halmashauri Moita Bwawani, Mfereji na Mswakini. Mkakati ukoje?
Mheshimiwa Mbunge, kwenye upande wa ujenzi wa kituo cha afya, sisi tunaomba kata hii ya Mfereji wachague eneo kwa sababu maombi yameshaenda ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa tukiruhusiwa eneo liwe tayari.
Mabediwani, majibu na majibu yako hapa.
Mheshimiwa Mbunge, eneo tayari lipo, kwa hiyo tunawasubiri tu.
Asante. Asante. Piga makofi kwa mheshimiwa diwani. Nina zahanati nimeianza mimi na mfuko wa jimbo, nimepeleka milioni 20. Je, mmeshaitebo kwenye eneo la serikali kwamba hizo ikinyanyuka serikali inajua kwamba kuna kituo inajengwa kule kwenye kijiji gani? Komesha. Na mheshimiwa diwani ameshaniambia na hela nimepeleka. Je, mmeiweka kwenye mpango ili itakapofika mwakani serikali iweze kuhakikisha kwamba inaleta fedha za kumalizia?
Mheshimiwa Mbunge, milioni 30 tunajua zimeshaenda pale na ujenzi uko kwenye hatua ya msingi, na sisi kama idara ya afya hilo ombi limeshaenda, tunasubiri jengo liinuke tumalizie.
Piga makofi kwa serikali ya Mama Samia. Hiyo ndio vitu nataka. Mimi sitaki uongo uongo. Mayumulugi. Mayumulugi. Akaienda tenide mayendoki nikido mai tenemide nikido mi. Sawa sawa. Mimi hiyo, mimi nakubaliana na wewe.
Tunategemea kwamba kuanzia sasa hivi mwezi wa 7 wa 8 hela zitakapoingia kama milioni 584 tutaanza kujenga shule, maana eneo limekwisha kutengwa lina kama eka karibu 31. Kwa hiyo mheshimiwa, nikuombe sasa wewe, kwa sababu uko kule kwenye chungu, tusaidie kulisukuma hizo fedha ziingie ili tuweze kuanza kazi.
Imebakia ni kazi yangu. Si umesikia mtaalamu amesema tunaenda ngazi kwa ngazi. Mimi nitakwenda kusukuma mheshimiwa diwani hela. Ndio ngenge yake. Mimi nikienda mwezi wa 8 bungeni na kwenda kusukuma, nikija na kuja na majibu Kanu Head Secondary Mfereji. Kekito ningo? Medebene. Mimi nachotaka tu shule ile ikasajiliwe. Yaani nataka nikiondoka mwezi wa 8 mniambie usajili umekamilika na ile darasa moja tutaona jinsi sisi ya kujenga kama halmashauri. Kwa hiyo wewe hauna cha kunijibu, mimi acha nikasukume hela.
Hilo nimelipokea.
Wewe nenda kakae.
Sawa.
Mimi sitaki maneno mengi. Uniambie tu mwaka huu TARURA Mfereji wana kiasi gani cha pesa mwaka huu wa fedha.
Katika kata yetu ya Mfereji tunazo barabara tatu, lakini katika mwaka huu tumetenga milioni 75 kwa ajili ya barabara moja ya Komesha, kwa sababu ile barabara haijawahi tengenezwa tangia dunia iumbwe. Mheshimiwa Mbunge, kwa kata hii tunazo milioni 75 kwa ajili ya hiyo barabara moja.
Yele lela TANROADS kitoho naba yo simu oldiwani. Eponu iltung'anak le TANROADS te Ijumaa. Ijumaa nelotu ainepu oldiwani olmwenyekiti nepuo aing'uraa ina are nailokio meshomo nkang'itie ping'uraa enaikunakini peitauni ina are. Kekitoning'o? Atumuta torbaribara. Twende mtu wa afya. Kuna nini hapa Mfereji? Mimi sitaki uongo, hamna kitu, niambie hamna kitu.
Kwa kata yetu ya Mfereji tuna zahanati yetu ya Emurua na tumesikia haijaanza kazi.
Ngoja kwanza, imeshaanza kazi? Kwa nini?
Changamoto ni choo na shilingi milioni 10,500,000 tayari zimeshaletwa. Serikali ya kijiji inasimamia ujenzi wa choo na mpaka leo
Ngoja ngoja ngoja, mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji. Nani imejengwa? Choo imejengwa?
Choo nani, hela za choo tumezipata, lakini waliingia kwenye NeST tukashindwa, tumetuma mara mbili hawakuomba. Sasa majuzi tuliandika tena barua ya kwenda kuomba kwa mkurugenzi, ameturuhusu mwezi huu wa 8 tunaendelea kuifanyia kazi kwa sababu akaunti inazo.
Unajua mwenyekiti, unachelewesha watu wasihudumiwe pale kwa sababu ya choo.
Sio mimi, ni mfumo wa NeST.
Wewe hutakiwi kulala kumsumbua diwani. Mwezi wa 8 mwishoni choo kama haijakamilika, mimi nakuja kujenga mwenyewe.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Mbunge, kwa kuongezea, kwa zahanati hii ya Emurua watumishi wawili tumeshawapata na wameshapangiwa kituo, lakini pia swala la vifaa tiba, vifaa vya milioni 25 tayari vimeshafika. Kwa hiyo sisi tunasubiri choo kikamilike tuanze kazi.
Bye bye. Ayiolo ajo ira olaing'oni. Tipika iltung'anak metuturo choo. Peeponu ildakitarini peeponu aramat olosho. Kindipa ina kiguana. Maitoki aigil ina kiguana amu mikindipa. Kwambie Mama Samia anataka hawa watu wawe na tabasamu.
Kwenye zahanati ya Emurua imetengwa milioni 50 kwa ajili ya vifaa tiba, lakini mtaalamu hapa anasema milioni 25. Hizo zingine ziko wapi? Kwa sababu vifaa vikiendelea kukaa zinaharibika.
Jibu tu mzee.
Mheshimiwa Mbunge, tumepokea kwa awamu ya kwanza, kwa hiyo vinakuja, asio na wasiwasi.
Sawa. Hiyo ni awamu ya kwanza. Safi sana Mheshimiwa Diwani.
Kuna mdau mwekezaji uhusiano ameweka bajeti tayari, fedha ziko kwa ajili ya kujenga nyumba ya walimu 2 in 1 katika shule hii.
Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Hebu waambie wananchi lini unapeleka muktasari. Pokea mic.
Muhtasari ulishaandikwa na leo asubuhi ilikuwa niupeleke, sema niliwahi kwa ajili ya ziara huko, lakini kesho asubuhi napeleka pale.
Kwa hiyo kesho asubuhi unapeleka. Haya, mimi isha ndio hakindabi.
Kwa hiyo hatua za mwisho ambazo tumefanya ni kuweka alama za mipaka ambazo ziko alama 14. Tulifanikiwa kuweka alama 7. Baada ya hapo ikatokea vurugu, zoezi likasimama na ikawa tumewasilisha kwa katibu tawala wa mkoa kwa ajili ya hatua zaidi na kurudi tena uwandani kukamilisha hiyo sehemu.
Na hii itakuwa ni desturi yangu kuja kusikiliza kero ya wananchi na kutatua, na tunakuja na wataalamu hivi. Niwapongeze sana wenye viti wa kata ya Mfereji kwa kazi nzuri mnayofanya. Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, leo umesikia mahali tuliokuja hakuna kelele ya kusema ardhi yetu imepeanwa, ardhi yetu imefanya nini. Kata imetulia, watu wengine ndio wanatuingilia kwenye kata yetu sisi, wilaya yetu, kama Longido, kama Arumeru, lakini hakuna mwenyekiti aliyeuza ardhi. Na natamani sana nikija tena hapa tukute leo watu wanahudumiwa pale, ili watu waone maendeleo na wafurahie serikali ya awamu ya 6. Kila mahali napokwenda watu wanazidi kuwa wengi. Hii imani mnayenipa, nataka niwaahidi tu kitu kimoja. Hii imani mnanionyesha, nataka na mimi niwaambieni kama mbunge wenu, nitakuwa mwakilishi wenu, nitakuwa mnyenyekevu kwenu, nitakuwa mwakilishi wenu, nitakwenda kusemea shida zenu kwa unyenyekevu. Niko tayari kwenda kuwapigia magoti viongozi wangu huko juu, kuwaomba angalau wananchi wetu wafurahie matunda ya serikali ya awamu ya 6. Hivi kama mnanionyesha mimi upendo wa namna hiyo, mimi ni nani nisiende kupiga magoti kuomba miradi ya maendeleo iletwe Monduli? Mimi ni nani nisiende kulalamika juu ya barabara? Mimi ni nani nisiende kulalamika swala la afya? Mimi ni nani nisiende kulalamika swala la sekondari? Mimi ni nani nisiende kulalamika swala la kituo cha afya? Nataka niwaahidi wana Mfereji, hayo yote nimeyabeba, nitakwenda kwa unyenyekevu, nitapiga magoti kuwaomba vitu vyote hivyo mlivyoniambia viletwe. Hoja yako ya kwanza ni maendeleo. Hoja yako ya pili ni watoto kwenda shule. Tumeona shule hii tumepata ufadhili kutoka ECLAT chini ya mkurugenzi mkuu wao ndugu yetu Mzee Toima. Kwanza tumshukuru sana Mzee Toima kwa kuletea shule hii. Lakini tusiwe wachoyo wa fadhila, tumshukuru na ndugu yetu Porokwa kwa sababu ndo mwanzilishi, alitujengea darasa moja. Kwa hiyo mpeni salamu zetu Mheshimiwa Porokwa, tunamshukuru sana kwa kujengea darasa moja. Lakini kipekee tumshukuru sana Mzee Toima, amekuwa mdau wa maendeleo ndani ya wilaya yetu, hususan kwenye maeneo hii ya elimu. Leo ukiona madarasa haya, madawati yamejaa, nyumba ya mwalimu iko, vyoo tundu 30. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru. Mimi nataka tu niseme na uzuri mmoja, mwakilishi wa afisa elimu hapa yupo, waende wakatafute jinsi ya kupata walimu wawili wa kuja kuanza shule. Nataka nikuahidi, na wewe mwenyewe ni diwani unajua tutashirikiana, na nataka tusikie kauli ya kaimu afisa elimu. Tunatakiwa tupate walimu wawili ambao najua uwezo wa mahali pa kuishi ipo, Na tayari hapa unaanza kupima mji. Kwa hiyo hapa ni mjini. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni jambo zuri watoto wakipata watu wa kufundisha. Sasa madawati yapo, darasa yapo, nyumba ya mwalimu ipo, vyoo vipo. Nini cha zaidi? Maji ipo. Sasa mimi nafikiri tusikie kauli ya afisa elimu, lakini anapaswa kwenda kutafuta walimu wawili waje waendeleze shule hii, watoto wetu wapate mahali pa kusomea.
Na sisi kama idara tulikuwa tayari tumeshaanza mchakato wa kutafuta walimu kuleta hapa. Kwa hiyo hilo nafikiri liko mikononi mwetu, tutalifanyia kazi. Naomba nishukuru kwa hilo.
Kwa hiyo walimu wanakuja hapa, watakuja walimu hapa.
Tutaleta.
Karibu sana Mfereji pamoja na msafara wako. Tumefurahi sana kwa ujio wako. Shule hii tumejengewa na shirika la ECLAT ambayo inaongozwa na Mzee Toima. Tumejengewa madarasa 4, nyumba ya mwalimu, lakini pia ofisi 2 na matundu 32 ya choo. Madarasa haya kuna thamani, madawati yako kwenye madarasa yote, lakini pia iko meza. Kwa hiyo shule imekamilika. Ama ambavyo ulikuja wakati nasinduliwa, shule ilikuwa haijakamilika, lakini shule imekamilika. Kwa hiyo sasa tuna madarasa 5. Kilichobaki tu hapa, Mheshimiwa Mbunge, hatuna walimu. Hatuna walimu. Shule ingeanza na wanafunzi wapo. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mbunge, kwa ujio wako, tunaomba tupatie walimu. Ile shule hii iweze kuendelea kuanza kuliko majengo yaendelee kukaa tu bila kutumika. Tunakushukuru sana kwa sababu tunaenda kwenye mkutano kule. Tunasema tena asante, karibuni sana.
Na leo niko Mfereji
Ndio,
na hivi tunavyozungumza nimekuja kwenye hii hapa junction hapa mlipofanya diversion kuacha barabara kuondokana na ile eneo ambalo lilikuwa na shida ya korongo.
ndio, ndio,
Lakini shida ninayopata hapa, Mheshimiwa diwani wa kata ananiambia kwamba eneo hili ambayo mliofanya diversion ya maji, haya maji mmeelekeza kwa wananchi. Kwa hiyo kubwa wanalotaka wao, wanataka mje mkae nao ili wawaelekeze jinsi ya kuondoa maji ili isiende kutoa kwa madhara kwa wananchi, na wanataka muwaambie ni lini wanakuja ili wawasubiri ili mje muelekezane eneo ambalo mnaweza mkapitisha maji.
ndio, ndio.
Nataka kauli yako injinia kwamba ni lini mtakuja kukutana na wananchi ili kuondoa, ili kukubaliana jinsi ya kuondoa ili tatizo la huu mtaro mliochimba kwa ajili ya maji.
Aya, mi nadhani tutakuja wiki hii kama sio Alhamisi, Ijumaa, kwa sababu namba ya mheshimiwa diwani nayo, nitaconfirm naye kama ni Alhamisi au Ijumaa, lakini kati ya siku hizo mbili.
Ndio. Ndio.
Kufikia Jumatano nitakuwa nimeshamwambia siku gani.
Mimi basi mimi kwa sababu diwani hapa mimi iko loud speaker na ananisikia.
Ndio,
Mimi nataka tukubaliane kwamba wao wakusubirini watu wa TANROADS Arusha mje Ijumaa.
sawa sawa, Ijumaa sawa pia.
Mheshimiwa diwani, umesikia?
Nimesikia kabisa.
Haya, asante sana, kazi njema.